Watu zaidi ya milioni 1.4 wanaishi na virusi vya HIV humu nchini. Idadi hii ikiweka Kenya katika nambari ya 7 kote duniani kati ya nchi zenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi hivyo. Kulingana na ripoti kuhusu hali ya HIV nchini, watu zaidi ya 18,000 walifariki mwaka uliopita kutokana na ugonjwa wa ukimwi. Akizungumza katika kaunti ya Meru wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, waziri wa afya Susan Nakhumicha Wafula alitoa hakikisho la ushirikiano wa kuangazia unyanyapaa na kuwahakikishia wanaoishi na virusi hivyo kwamba wamepata huduma wanazohitaji kupitia mpango wa serikali wa afya kwa wote.
That we are celebrating. In Kenya, we have over 1.4 million who are living with HIV. But the good story about it is that out of this, close to 96% are on treatment. And that is how we are managing to ensure that this does not spread further.
As a county, we are also committed to fostering the government's commitment to ending HIV in children by 2027. This goal calls for strategic approach that focuses on enhancing antenatal care, expanding access to HIV testing and treatment for expectant women. Strengthening the elimination of mother-to-child transmission program is at the core of our prevention strategy.